Elsewhere, a 47-year-old man from Akobwait village, Teso South in Busia County, has died after he allegedly consumed illicit brew. According to Eunice Nanzala Kasuga, her husband left home at around 6 in the evening and was found unconscious in the morning at a local drinking den where he died a few minutes later. The deceased's family is calling upon the police to investigate and establish the cause of the death.
Wakati alikuwa anarudi kama amelewa. Akaniambia, "Eunice, harakisha unipike." Mimi nikatafuta mboga nikapika chakula. Hii inaelekea saa 12. Tulikula saa 12 na akaondoka. By saa 1 akaenda. Kwenda hakurudi kwa.
Imekuwa ni kifo cha maajabu sana. Licha kuwa huyu ndugu yetu tumekuwa naye hata jana, yaani imekuwa ni maajabu sana. Tunaomba tu serikali kama iko karibu, tafadhali ije tusaidie, tujue tutafanya nini. Sisi peke yetu hatuwezi.
Na kulingana na hii mji vile inakaa, hata tumekuwa na mama mzazi wa kijana alikuwa anaomba ya kwamba hata kama kijana yake amekufa, hana uwezo wa kusema ya kwamba atapeleka hata mochari. Anaomba tu kama anaweza pata usaidizi na akazike